Hi guys, hi guys, happy new year, happy new year to you guys. Tuko hapa na mrembo. Mwah, mwah. Happy new year. Ambia watu happy new year. Unaona kamesukwa for the first time. Eh? Kametengenezwa nywele. Mambo, mambo. Waambia happy new year. Happy new year guy. Suchangamke. Suchangamke. Waambie saseni happy new year. How are you guys doing? Here is another list manze. Tumevuka mwaka, tumefurahi. Tumefurahi tu sana. The year is starting out well. Wacha tuone Mungu ametupangia nini hii mwaka, si ndio mama? Guy. Ehe. Unaona umesukwa. Mastyle deadly deadly. Si ndio? Okay guys, check out this list. Happy New Year guys. Happy New Year guys. I hope you guys are good. Mlianza mwaka vizuri. Mko fiti. Thank you so much guys. So here is the list. Ndio hii list ya the available vehicles. This is January. So one thing na January is that unaweza angukianga deals mzuri sana January. Kama unataka kununua gari used, January ndio inakuanga the best time because January most people wanataka pesa za school fees nini, so most people wanapiganga hesabu wauze one of their assets, na one of their assets ni gari. So hii January ndio the best time ya kuangukia gari mzuri. I just want to let you know that before nianze kuonyesha hizi magari. So nayo tuanze. Hapa hivi kuna Nissan Serena. Hii ni gari ya 2011 automatic 2000 cc two wheel drive 8 seater. Mwenyewe anasema umpatie tu 720K uchukue hii gari. Hapa kuna Mazda Demio, gari ya 2012 1300 cc, Asian owned, low mileage 82,000 kilometers. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 540 peke yake uchukue hiyo gari. Hapa kuna Audi A5 sunroof, iko mpaka na sunroof, that's what he means. Yeye ameiandika ikae ni kaa jina moja. So iko na sunroof, ni gari ya 2015, iko na leather interior, low mileage. Mwenyewe anasema umpatie tu 1.7 million uchukue hiyo gari. Hapa kuna Toyota Axio 1500 cc two wheel drive. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 880K peke yake uchukue hii gari. So unaona hizi gari zimeanza kushuka. Hii gari mwenyewe alikuwa anauza 900K, si ndio? Juzi nikipost. Sasa hii anauza 880. So January inakuanga time poa ya kuangukia deals eh. Hapa kuna Toyota Premio 260 2007 1800 cc two wheel drive. Hii gari mwenyewe anasema umpatie tu 960K uchukue. 960K uchukue hiyo gari. Hapa kuna Mazda Demio 1300 cc, mwenyewe anasema umpatie tu 460K peke yake. 460K, imagine unachukua haka ka Mazda Demio. Haka ka Mazda Demio 460 peke yake, hebu imagine. So hii January deals zitakuwa kibao. Stay tuned. Hii January nitakuwa nakupea hapa deals unashindwa. Kwani gari zinauzwa cheap aje? Juu January watu wengi wanafanya aje? Wanauza magari wapate school fees, wapate, unajua January watu wengi kwa wamesota eh. So inakuanga mwezi yenye mtu anauza gari apate do afanyie 1 2. So hapa ndio sasa unatoa ka saving kako unashika gari. Also January inakuanga mwezi mzuri wa kubargain. Unaweza bargain na mtu msikizane bei haraka than mwezi ingine. Unaona? So mchangamke mchukue hizi gari bana. Hizi ni deals mzuri mzuri. Hapa kuna Toyota Ist. Hii gari ni mzuri sana but ilikuwa discontinued na Toyota, watengenezangi hii gari anymore. Hii gari imagine unauziwa 489,000 peke yake. Na ni 1300 cc. 489,000 peke yake. Kama hujui hii gari uliza mtu yote mwenye anajua mambo ya Toyota Ist. Ni gari mzuri sana, sijui hata mbona Toyota wali discontinue. Hii ni gari mzuri sana. Sijui mbona Toyota waliacha kuproduce. Okay. Oh, wait a minute. Kuna hii gari, hii sioni nini yake. Let me just skip. Hapa kuna Toyota Land Cruiser. Hii ni gari ya kubeba wazungu.
Tourist vehicle, eh? Hata umeandikiwa hapo. Gari ya kubeba wadhungos, unapeleka waone Wamasai huko, unapata kitu. Kama uko na tours and travel ndio hiyo. Kama uko na expedition company ndio hiyo. Kama uko na hizi masummit za kupanda milima nini ndio hiyo gari. So hii ni Toyota Land Cruiser Tour Van manual 5 speed. Iko na 4200 cc diesel engine, ni gari ya 2013. Mwenyewe anasema umpatie 4.9 million peke yake uchukue hiyo gari. Na gari kama unataka viewing iko Komarock. Ndio hiyo. Hii ni gari ya Modhungus Tours and Travel, eh? Gari ukishanunua unapiga hesabu for the next like 7 years, eh? Utapeleka watu tours and travel ukipata kitu. So cheza kama wewe. Halafu hapa kuna what? Hapa kuna Toyota pickup. Kuna hii Toyota pickup manual GD6 engine, gari ya 2020 original paint. Mwenyewe anasema umpatie tu 3.05 million, yani milioni 3 na elfu 50. Umpatie uchukue hii Hilux. Sorry. Yeah, Toyota Hilux. Yes. Yes, Hilux. So ndio hiyo bado. So milioni hiyo tunakaa tu milioni 3. Hiyo 50 just disregard, eh. Hiyo unaweza mwambia wewe acha bwana. Tuko January, hiyo 50 wacha nilipe school fees nipe gari. Bargain bana. January ni mwezi wa kubargain. So mchangamke, mchangamke. Remember my number is 0729532980. You can call, you can text, or you can WhatsApp me anytime. I always get back to you. 0729532980. Kama kuna unit unataka hapa ni kuconnect na seller, I will do that. Nakumbuka mimi sio car dealer, mimi sio car broker. Mimi sikuitishangi 10,000 kama car dealers na car brokers, no. Lakini nikikupea namba za hawa seller huwa nakwambia support the channel with anything. Za peana katao mbili. Hata unaweza peana hiyo tao 10 ukitaka. Kama umeona gari imekufurahisha unaenda ku viewing na nini. Unaweza amua wacha ni support hii channel huyu jamaa endelee. 2026 ni kusapotiana ama aje? Hata kuna mmoja wenyu ameniambia kesho anataka nimpeleke kwa Mayatsa angalie magari kadhaa, and nikamwambia I am available, I will do that. So kesho on Sunday tunatembea na one of you viewers, tuangalie angalie anataka kati ya Toyota Vitz, Toyota Belta na Mitsubishi Lancer, one of those vehicles. Yeah, ye ni hustler, so hataki gari yenye ni pesa mingi sana. Budget yake ni between 400 450 hapo. So kesho tutatembea naye, nijaribu kumuangalilia, kumpa advice pia. Unajua hii ni channel ya ukweli, eh? Nakupa advice, nikiona gari haifiki hiyo namwambia hapana, hii hapana, hii wachana nayo, hivyo hivyo. So hapa kuna hii Nissan Serena nimekuambia 980K, gari ya 2015 2000 cc. Alright. Hapa kuna kitrailer 1.7 million. Hiki ni kitrailer, I think kama uko na ile kichwa unaweka hiyo. Hapa kuna Land Rover Discovery 4, gari ya 2014 3 liter diesel engine. Hii gari unaipata na 3.75 million. Hapa kuna Toyota Noah. Hapa kuna Toyota Noah. Hebu cheki. Na hii ni kaa iko ushago ushago, lakini you can tell imelindwa lindwa. So hii unaweza buy urushie mzae wako pale ushago pia. So imagine hii gari, hii ni Noah na anakuuzia 360K. Nimekuambia sasa hii January utapata tu deals, deals unashindwa form ni gani. Hii ni Toyota Noah at the end of the day. Hiyo ni gari mzuri. Unanunua unaenda hii kama hii I think naweza ipaka rangi juu imekaa kaa ushago, alafu niioshe ikuwe safi. Only that ndio good to go. Na hii ni buy and drive. Mwenyewe anasema must sell today. Anataka iuzwe leo. Huyu sasa unaona huyu ni mtu anahitaji do. So hapa ndio nakwambia utaangukia deal si January. So changamka, hiyo Noah ni 360 peke yake. Hapa.
Hapa kuna Toyota Vitz new shape. Gari ya 2017 1000cc. Hii gari unaipata na 950K peke yake, 950K only. Hapa kando yake kuna Mazda Demio Skyactiv 1300cc, gari ya 2012. Mwenyewe anasema umpatie tu 560 uchukue hiyo gari. Hii iko hata na tires mzuri. Are you guys seeing this? Iko na tires mzuri, I like it. I like it a lot. Hapa kuna Toyota Vitz two wheel drive 1300cc buy and drive. Mwenyewe anasema umpatie tu 655,000 uchukue hiyo gari. Hapa kuna ile Honda Fit, mnaikumbuka? Mwenyewe anasema umpatie 650K peke yake. Hii alikuwa anauza 670, si ndio? Ama ilikuwa 2012? I think huyu alikuwa anauza 670, sasa hii amerudisha 650. Juu nimekuambia ni deals after deals. Hapa kuna Toyota Hiace. Automatic transmission, diesel, gari ya 2007, 2500cc, 2KD engine. Mwenyewe anasema umpatie 800K. 800 peke yake. Okay, I was not expecting that. Why so cheap? Ama ni January. Although ni gari ya 207, but still, ina iko na viti already. Sasa hii imekuwa school van, so hii unaichukua unaiweka hapo kwa matatu. Are you seeing this? 800K hiyo ni deal mzuri. Unajua hii gari inakuanga kwa gari nimepost hapa mingi, eh? Hii inakuanga hey, hii ni deal you guys. Hii ukuanga, unajua hii ni 7L, si ndio? Hii ukuanga at least 1 million and above. At least 1 million and above. So 800K, na hiyo ni asking price, inamaanisha unaweza bargain. The engine looks good. Hii gari nilikwambia unaweka matatu unapata unalipwa pesa zako za daily, unajua. Hii unaweza chukua uende utoe hii yellow upake rangi white, uweke kwa sako upatange kitu daily, unajua. So changamka, 800K peke yake. Hii ningekuwa na pesa ningeenda kuiangalia nijue iko, because iko na viti hata already. Unajua sasa hii haikusumbui, hii unachukua ni rangi tu ndio utachange. Because sasa utatumia hii yellow ikae kama ya shule, hapana, utachange hii, Ama uchape graffiti juu ya hii yellow, then kama umeamua ni hivyo, and then, So changamkeni, changamkeni, changamkeni. Hapa kuna Toyota Wish iko Murang'a. Mnakumbuka ule jamaa Odi wa Murang'a? Alikuwanga ana rap aje? Odi wa Murang'a tumekaa mna rufuku. Do, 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 do. Alienda wapi huyo jamaa? Alikuwanga mkali huyo Odi wa Murang'a. By the way, kuna art yake nishaichora akaiweka kwa video. One of the rap video zake throughout imeconsist mimi nikimchora. Although hakunisema hapo, hakusema ati art by Nelly Mchoraji, alipost tu nikichora na akalenga. Anyway, kuna hii Toyota Wish, iko Murang'a 1800cc. Mwenyewe anasema umpatie 950K peke yake uchukue hii gari. 950K only uchukue hii gari. Unaona hii ni Wish bado iko in very good condition, eh? Hii January nakwambia mtu wangu, ukiwa mjanja utaangukia gari ya nguvu sana. Hebu cheki hii Mazda Axela. Mazda Axela. Mazda Axela hii ni sedan version 1500cc. Kumbuka hii ndio inabishananga na kina Toyota Allion, Toyota Premio nini. Gari mzuri sana by the way. Hii ni kubwa kwa Mazda Demio. Hii ni class ya juu. So 590K peke yake. You guy, hii gari 590K. Na hii gari ni mzuri. Mazda Axela ni gari poa sana. Sasa hii unachukua, unaenda una change hii, unaona hii bumper hapa mbele ndio I think unaichange kidogo. Yaani, hey, we, wacha tu. Kuna hii Mitsubishi Canter, hii ni lori mnaijua tu. Hii ni Canter bana. 4D34 engine, mechanically perfect, accident free. Mwenyewe anasema umpatie 980K. Unaona Canter unauziwa less than a million, eh? Ndio hiyo Mitsubishi Canter. Alafu hapa nikienda kupumzika, aka Nissan Note ameka pimpo. Naambianga mnachukua gari yako unaicustomize. Usiachange tu gari inakaa hivi hivi. Unaona huyu amelinda kagari kake, hataki kujua hata kama ni ka kitambo ka Nissan Note.
Cheki tu hapo mbele macolors mingi. Ndani amechapa, ona ma leather seats, amechapa leather seats za yellow and black. So una customize gari yako. So hii gari mwenyewe anasema ni Nissan Note, gari ya 2011, 1500 cc, accident free. Ona anasema umpatie 420K peke yake. Hebu imagine 420K peke yake. Nimekuambia hii hey, January, you guys, deals. January utapata deals. Hebu niambie 420 peke yake. 420 peke yake na hii gari iko Thika. Sasa hii unajua unamwambia aje? Mwambie uko na 350. Unaona? Alafu mbargain akwambia hiyo haiwezi bro. Arudi arudi chini uchukue kama na either 390 ama 400K. Unaona? Hebu just look at that guys. Nimewambia sasa hii ndio time ya kununua gari. Januari watu wakiwa wamesota, that is the perfect time ya kununua gari. Unaona? Hiyo ni deal poa. Huyu jamaa hata usishangae unaweza bargain naye, lakini usitake advantage pia sana pia wewe, elewa jo. Wakenya pia tunapenda kutake advantage. Usitake advantage sana. Mwachie ka kitu pia. Unaona venye amekazana kulinda hii gari. You can see this vehicle ameicustomize vizuri sana, si ndio? This is a very good custom. Nakwambianga gari ilinde. Ndio hata ukienda kuuza, unaona huyu amelinda gari yake. Look at that. Ameweka tu madoido twingi. Kama utapenda hizi madoido unaweza toa, lakini hii ni gari ukatela ameilinda. So anakwambia tu mpatie 420 peke yake. Bargain hata uchukue na 400. Hiyo 20K ya kuachia. Hapo si uko sawa guy? Hey. Hey, you guy. Hata mimi sikushika rada, ninge save save to do hii Januari nishike kagari. Hii Januari lazima upate kagari manze, ka deal. I'm telling you. So unaona kuna hii Nissan Note. Hii iko Murang'a pia anauza 470K. Hii anauza 470K. Lakini sasa si unaona hii ni normal, hii hajai customize haja. Ukicompare huyu na huyu mwenye anatuuzia 420, hii ni gari unaona ameichangamkia changamkia, haijakaa tu ndee. Lakini sasa huyu wa 470, unaona huyu gari yake ni normal. Hii hajaifanyia kitu, yeye I think ana maintain ingi tu. But still, it's a good deal. So cheza kiwewe. Alright. So hii anakuuzia na 47, huyu naye anakuuzia na 470 hii. Yeye anakuuzia hii na 470. Mimi I would go for the 421 na nichangamkie. Alright. And then kuna hii ni nini nimeiruka hapa inanichanganya. Sini hii Sienta. Hii Sienta. Where is the hii Toyota Sienta ni 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 800K. Kumbuka hii inakuanga 7 seater, 800K. Okay. All right. Where are we? Hapa kuna hii ni Voxy, si ndio? Hapa kuna Toyota Voxy. Kuna Toyota Voxy. Hii gari ni ya 2011, 2000 cc petrol, 7 seater, ready documents. Mwenyewe anasema umpatie 1.35 million peke yake, 1.35 million only uchukue hii gari. 1.35 only. So hapa mi unajua sikufichangi na kuambianga ukweli. Akikwambia 1.35 we mpigie mwambie bana we niko na 1 million. Inakuwa aje? Atakwambia hapana, 1 million haiwezi bro. Muongee muongee mfike kama kitu 1.2. Unaona? Hapo umesave ka 150. So hivyo ndo kunaendanga. Hapa kuna Mazda Demio, look at this. Ona hii. Mazda Demio 260K peke yake. 260K unapata hii gari hivyo tu. You guys, nawaambia aje. Hapa kuna Mitsubishi Outlander ya 2013 tu. Hey, watu wanalia huko. Huko nje sijui form ni gani. Wanasherehekea mwaka mpya.
So kuna Mitsubishi Outlander hapa ya 2013, original paint, 2400 cc. Hii gari unaipata tu na 1.68 million, 1.68 million peke yake. 1.68 million ndio hiyo. Hapa kuna Toyota NZE. Hii ni NZE, si ndio? I think hii ni NZE 1500 cc. Look at that. Gari mzuri for your first car. Hebu imagine hii gari unauziwa 450K. Imagine NZE, kumbuka zinaanzanga 560 hapo. Hii unauziwa na 450K peke yake na iko Kikuyu town. So changamka uchukue hii gari. A very good car for your first car. Na hii ni automatic. Watu wanapenda automatic car sisi, ndio hiyo. Ndio zinakuanga manual zingine. So changamka, 450 peke yake. Yaani January inakuanga time poa ya kununua gari, you guy, my guys. Ay, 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 ay. Hii Rumiam nimekuonyesha sana, but wacha nikutajia haraka. Ni ya 209 1500 cc unaipata na 750. Alafu hapa kuna Toyota Fielder. Look at this. Hii Toyota Fielder iko na mataa kwa boot kama kawa, 1500 cc. Hii gari unaipata na 660K peke yake. 660K peke yake. Nimekuambia aje deals utaangukia saa hii. 660 unapata hii gari na iko Thika Road kama uko interested. Okay, Thika Road if interested. And then nikienda kukunywa maji, kuna hii Nissan Note old shape, hii unaipata na 470K. Cheki tu. Cheki tu. Hizi ma Nissan Note sasa unaona unauziwa ma 400. Kumbuka hizi zinakuanga 5 something, 5 something. Sasa hii ni 4 something, 4 something. So 470K unachukua hii Nissan Note. So tuchangamke, tuchangamke hapo tujue ni aje. Alafu wacha niende nikunywe maji. Meanwhile kuna hii Mazda CX-5 gari ya 2018 2000 cc unaipata na 2.942 million. 2.942 million. Okay guys, as we continue watching, I wanted to remind you that guys, I do artwork. My career is an artist. I'm an artist. I draw people for a living. So kama uko na mtu hapo unataka achorwe, maybe your mom, your dad, your parents, your guardians, maybe your sister, maybe siblings, maybe you have a colleague you want to surprise them, you have a boss you want to surprise him for that promotion, reach out. Just call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980, and then you can send me the picture you want on the same WhatsApp number, and then I do my thing. My artworks are fully framed, fully mounted, and then I deliver them at a place of your choice, free delivery within Nairobi CBD. So reach out, send me the picture, surprise your loved one, or even surprise yourself, and then all will be well. Art is a very unique gift, and it's a very unique, what do we call it, present. So send me the picture and let my hands do the magic. Thank you. Guys, tukiendelea hapa kuna Toyota Vitz, gari ya 2018 1500 cc hybrid. Hii gari unaipata na 1.375 million. Hapa kuna Toyota Sienta. Kumbuka hii inakuanga 7 seater na hii ni ya 2019, so hizi ni latest import. Hii unaipata na 1.68 million. 1.68 million. Hapa kuna Toyota Isis. Hapa kuna Toyota Isis. Hii gari ni iko CBD 1800 cc 7 seater unaipata na 1.1 million. 1.1 million. Hii sasa ni gari mzuri but inakuanga na jina mbaya, ISIS. Unajua ISIS hukuwa kina nani? Wanakuanga mi terrorist. Sitaki kusema hivyo, YouTube hawapendi hiyo jina, wanaweza red flag video yangu. So jina ndio mbaya, lakini gari ni mzuri. Hapa yo, what vehicle is this? Come on man.
Hii pickup sioni, kwani iko? Let me just skip. Let me just skip. Hapa kuna Toyota Crown, kuna Toyota Crown. Kumbuka hii inakuanga sedan moja ndefu mzuri, inakupeanga ile swag ya, inakupeanga ile swag ya Mercedes Benz, eh? Ni Toyota lakini inakupea swag ya Mercedes Benz. So hii ni gari ya 2015, unaipata na 1.9 million, 1.9 million. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii NV200. NV200 hii imeserve kama M-Pesa. Imeserve kama hii ya ilikuwa ina serve kunini vitu za M-Pesa. Hii mwenyewe anasema umpatie 650K peke yake uchukue. I think this will need a body work kidogo. Uchape urepaint, utoe hizi vitu za M-Pesa. So 650K peke yake. Hapa kuna wanasema hii ime price drop. Si nilikwambia January hapa unapatanga deals zenye magari zimeshuka bei, unaona? So hii ni 2015 Prado J150 2700 cc 5 seater unaipata na 3.85 million. Ndio hizi ma 14 seater. So kuna hii Toyota H7L automatic petrol iko Kasarani, unauziwa na 1.4 million. Unaona niko na viti already. Hizi ni gari za biashara, 1.4 peke yake. So unaona hii inauzwa 1.4. So that's why nilikuwa nashangaa ile ingine yenye walikuwa wanauza 800K, eh. So 1.4 hii unanunua, unaweka upatange kitu, usikae hivi hivi. 2026 bwana, uko umejipanga. Hii unaweka kwa barabara unapata ka kitu, unaiweka kwa sako hapo unapata ka kitu. 1.4 million peke yake. So changamka, changamka. And then kuna hii Nissan NV200, 700K. 700K unapata hii gari 700K. Kumbuka nilikwambia hii gari sikuanga najua story mingi nayo. But then one of my friend alinuanga hii gari kutoka kwa kampuni yao. Hii gari anaendanga nayo kila mahali. So I'm always like, what? Hii gari iko fiti aje? Na anafanyanga tu service, haina story mingi. So respect to Nissan NV200. 700K unapata hiyo gari. Tukitoka hapo tunakuja kwa Toyota Noah Hybrid, gari ya 2016, 2000 cc 7 seater unaipata na 1.68 million. Kumbuka hizi gari zote ziko available. Kumbuka hizi gari zote najua na namba za seller. So just reach out, call, text or WhatsApp me anytime on 0729 532980. 0729 532980. All right. All right. And then kuna hii Toyota Vitz. Hii ni ile shape ya before 2006 1300 cc, 440K. Hebu imagine hii gari 440 peke yake. So hapo una bargain, unaambia mtu hapana, wewe niache hiyo 40K, chukua 40, chukua 400, eh? 400 manze. Hata akikataa seme umpatie maybe 420 ni sawa. Alafu uende ucustomize hii gari. By the time tunafika 2026 December, umeweka screen hapo ndani, umeweka ngoma, umeichapa. You guys bana, changamkeni hapa ni deals, deals, deals. Hii ni cheki tu. 440 peke. Hey, you guys. Deals, deals, deals. 440 peke yake. Anyway, hapa kuna Mazda CX-5 diesel 2015 unaipata na 1.5 million. Hapa kuna Toyota Noah Hybrid gari ya 2016 2000 cc 7 seater unaipata na 1.68 million. Hapa kuna Toyota Noah ingine 2012 2000 cc Valvematic original paint unaipata na 1.25 million. Hapa kuna Mercedes Benz A180 1600 cc original mechanically 100% lady owner. She's selling the vehicle to upgrade.
So auzi ati gari juu iko na shida, hapana, anauza juu anataka kununua ya nguvu. Anauza 600K peke yake, slightly negotiable. Hapa kuna skeleton trailer. Okay, hii inaitwa skeleton trailer, 2.1 million. Ai, kwa nini different? Hii ZH ni Bachu ZH skeleton trailer intact, 2024 year of manufacture. Wanasema hii ni 2.45 million. Alafu kuna hii next Bachu ZG skeleton trailer intact 2.1. Hata I don't know what is going on right now. 2.1 million. So wenye mnajua anamaanisha nini, chezeni kinyinyi. Hii gari inakuwa imepostiwa sana. Kuna Toyota Prado hapa J150. Hii gari ya 2012 automatic, 3000 cc, four wheel drive, 7 seater, unaipata na 5.2 million. Prado 5.2 million. Hapa kuna Mitsubishi FH fuel tanker 10,000 liters, locally assembled, chassis and engine intact. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 2.1 million uchukue. Hii gari nimekuonyesha pia, zenye nimekuonyesha sana sitaki kurudia. Kuna hii Toyota Fielder WXB hybrid, 1500 cc two wheel drive, unaipata na 1.24 million. Kuna Mazda Axela hapa. Hey, cheki cheki hiyo gari venye ni supu you guys. Mazda Axela nayo kwa tamu. Unaona venye inakaa supu? Inakaa kamsupa kamrembo. Ka slay queen. We. Cheki nyashi huku nyuma venye imestunya. So hii ni Mazda Axela hatchback Skyactiv, 2014, 1500 cc two wheel drive, original paint, 1.39 million. 1.39 million. Hii gari kwa supu man. We. This vehicle is beautiful, si ati nini. Compare na Nissan Tiida. Look at the difference man. Why? So Nissan Tiida iko hapa 2011, 1500 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 490K. Hebu imagine. January. January inamaanisha njaa iko area. So watu wengi wanauza magari cheap. Hii ni 490. 490. Na hii ni Nissan Tiida. Hizi zilikuwa discontinued na Nissan, but inakuanga gari mzuri. Sijaisikia mtu yote akiwa na Nissan Tiida akicomplain. Na ni 1500 cc. So 490 si unamshtua unamwambia we bana. Mi niko na 400, anakwambia hiyo haiwezi bana. Mna bargain, mnakutania kama 450. Unachukua hiyo gari. Kuna hiyo Honda Fit bado iko around 670K, hamjanunua. Hii nilikuwa nimekuonyesha, sitaki kurudia gari nimekuonyesha. I don't want to repeat. Kwani hii nilikuonyesha hii RAV4, sirudi hiyo. Haya, kuna hii Mazda Axela 1500 cc, ndio hii Axela ingine 2017, 1.49 million. Unaona hata mbele venye inakaa. Although mbele Mazda nazi ukaa same karibu zote. Ushai notice? Mazda Demio, Mazda Axela, Mazda Atenza, mpaka Mazda CX-5, Mazda CX-3, Mazda CX-8, Mazda 6, Mazda 3, hizo zote, Mazda zote siku hizi zinakaanga same huku mbele. Mbele design waliamua wakuwe walezi, but still ni swag. Si unaona hizo xenon lights venye zinakaa? Zinakaa kadem kamedunga mascara. Unajua, acheni niwaambie ka joke kiasi. Unajua mi ni Mluya, so wananchi wengi wa Luya wanapenda kushema. So kuna Mluya alienda kusema ati nipatie kiberiti na maskara tatu. Sasa mwenye duka anashindwa maskara tatu ni gani? Kumbe anamaanisha nipatie kiberiti na sigara tatu. So Waluya tuachange kuchoma. Maskara ni different na masigara. Anyway, that being said, that was on a lighter note.
Kuna Nissan B15 hapa, gari mzuri sana for your first car. Unaipata na 270K. 270K. Hii ni gari mzuri as your first car and this is automatic. So unanunuaga kagari. Hizi gari nilikwambia zinakuanga mzuri juu ni spare parts zake zinakuanga easy to buy, easy to maintain. Unajua hazinanga story mingi. Hiyo side mirror unaweza pata ni kitu 2K. Hazinanga yani story mingi. Hata ikiharibika kitu unajua tu unahitaji pesa kidogo. So hii Nissan B15, Toyota 110, Toyota 100, Nissan B14, Toyota Carina, Toyota Carib, hizo gari zote zinakuanga mzuri for your first car. Simwacha nikunywe maji kiasi tuendelee. So guys, there's a camera we are paying for here. This is an Insta360 S Pro 2 action camera. We are buying this camera for more content creation. Remember, we started paying for this camera when we needed a camera to go and record on the car yard so that I bring you more cars, more yards, more available units. So this is the camera. This is how it looks, and this is the pay bill. So you can send anything here. If it is 10 bob, 20 shillings, 30 bob, 60 bob, 100, 200, 500, 2000, even 10,000. Whatever you decide to send, that will go a long way in helping the channel secure the camera. This is the camera. So far together, myself, I've paid around 17,000 here, but the rest, it's you guys who have helped me. So you can send anything, anything. You can see we are at 25,775. That is the amount we have paid out of the 55,500. That is the total amount of the camera before the given the camera. So the balance is only 29,000. Out of the 55,000, we only have 29,000 balance. So far, we are going very well. I'm very happy. I thank you guys, all those who have helped in sending something. I appreciate you guys so much. Meanwhile, guys, please, let's try to send something so that we get this camera. Once we get this camera, guys, we will have more than enough content. You will get all the cars you want. You will get even more content. So thank you so much. This was just a quick update. Please send something on the same pay bill, and then we see how it goes. Thank you so much, guys. Thank you so much. Okay, hapa kuna Nissan Bluebird Sylphy. Gari ya 208 1500 cc. Hii gari unaipata na 560K peke yake. Kumbuka hii ndio inabishananga na akina Allion pia akina Premio. Haya, hapa kuna Isuzu FRR. Hizi ni mambo za bank, wacha tuachane nazo. Tuachane na hizo for now. Ni gari gani? Nissan Cefiro. Sijaisikia hii. Ati inaitwa Nissan Cefiro. Nissan Cefiro, hii sijaisikia. Nissan Cefiro 180K peke yake, iko Jogoo Road. Hey. Hii naye sijaisikia guys, mimi sijaisikia hii gari. Nissan Cefiro ndaenda kuichunguza. Unajua huwezi jua gari zote hata ukue mdeadly aje. Hata ukue mdeadly aje, huwezi jua gari zote. Kuna best yangu ako na Volkswagen Scirocco. Sasa hiyo gari kila mahali tukipita naye unasikia watu na hii ni gari gani? Wanaona ni Volkswagen lakini hawajui ni Volkswagen gani. Juu Kenya tumezoea Volkswagen Golf na Volkswagen Polo. Sasa hii Scirocco hiyo Scirocco wase wengi hawaijuangi. Hauwezi jua gari zote hata ukuwe mdeadly aje. Hapa kuna Range Rover Vogue, hii ni gari ya 2019. Kumbuka saa hii ukienda kununua new cars kwa yard, newly imported, that's what we mean. Unajua zikuangi new cars. Unajua Kenya tunasemanga new cars, but what do we mean? Tunamaanisha ni foreign used, hazijatumika Kenya. So ukinunua new car itamaanisha ni zero mileage, umeenda umenunua kwa kampuni ka Toyota Kenya nini, and it is very very expensive. So in Kenya we don't buy new cars. Most Kenyans don't buy new zero mileage. Hapana, wananunuanga kutoka kwa car yards. Na hizo gari za car yards zinamaanisha nini? Zinamaanisha hizo ni gari zimeendeshwa Japan.
Hazijaendeshwa Kenya. So ni new na zinakujanga na grade. Kuna grade 4.5, kuna 4, so it just depends on the quality. Lakini hizi gari tunanunua mpya kutoka kwa yard zinakuanga zishaitumika na Mjapanese huko Japan. But sasa Wajapanese hawatumiangi gari vibaya, that's why inakuanga as good as new. Also barabara za Japan ni mzuri, si kaa za Kenya, mapothole manini. So gari inakuwa bado iko in good, as good as new. So tunaitanga new cars kwa yard, lakini sio new cars, hizo ni gari zishatumika. You know, I didn't, some people don't know that. You will be surprised. Kuna msee aliniambia, "Aya, hazikuangi mpya." Nikamwambia, "No, hazikui mpya. Hizo gari za yard zenye wewe tunaona zikiwa mpya nini, hizo si gari mpya. Hizo ni gari zimetumika Japan na Mjapanese akaamua anataka maybe ku upgrade ama hataki hiyo gari anymore nini, alafu zinakuwa imported into Africa, unajua." Na most people tunaenda kununua hizo as new. Kwa nini? Hizo zitakuwa bit cheaper. Ukinunua zero mileage ni very very expensive. Ukinunua zero mileage yenye kama ni Toyota Kenya, ende ununue zero mileage, itakuwa very very expensive. Tuseme unaenda kununua Toyota Premio, itakuwa very very expensive. Itakuwa karibu price 2 times yenye utanunua kwa yard. So most people hawanunui huko, wanaenda kununua kwa yard. Unaona, hata kama imetumika na Mjapanese kidogo, acha ninunue hiyo, lakini bei at least nita afford. So hivyo ndio kunaendanga. Okay, that being said, hapa kuna Range Rover ya 2019. Hiyo by the way, speaking of that, ndio nilikuwa nakuexplainia. So sasa tunanunua gari za 2019. Kama unanunua a newly imported vehicle, kumbuka sasa unanunua 2019. Tumeingia 2026. So unanunua 2019 and kukuja mbele 2020, 2021 hivyo. Sasa gari ya 2018 inafaa ikuwe a little bit cheaper than gari ya 2019. That's how it goes, because sasa gari zinanunuliwa kwa yard, mtu akienda anataka gari za 2019, 2020. You see? That's how it goes, guys. Ile tuko na ile 8 year rule, eh? So mnajua ile 8 year rule, ndio hiyo. Alright. So kuna hii Range Rover ya 2019, inatoka 10.7 million. Hii iko na kila kitu, ni fully loaded, hata siwezi wasomea vitu zote. Ni ngori hadi iko na heated and massaging front and rear seats. Hey, ni zile seats zinakumassage gari ikienda. So hii ni mambo bad. Mambo bad. 10.7 million. Okay. Haya hapa kuna hii 14 seater Nissan Mini. Okay. So hii ni Nissan yenye inabishana na Toyota NV350. Hii ndio inabishana na Toyota 7L. Hii ndio inabishana na Toyota 7L. Hii ni gari ya 2014, unaona iko na viti. Inaitwa Nissan Minibus. Nissan Minibus NV350 ni gari ya 2014, 60,000 genuine mileage. Ni first owner na ni privately used, haijaitumika kwa matatu. Na hii gari iko Eldoret na mwenyewe anasema umpatie 1.65 million peke yake. Na ni school van. Hii gari mwenyewe anasema umpatie 1.65 million peke yake. So hii ni gari poa, kama uko na shule you can go for this one. Hii ni gari poa na it's very cheap, you can see. Okay, what I mean is that ukipata Toyota Hiace yenye iko in this condition, Toyota Hiace 7L yenye iko in this condition, we itakuwa kitu 2.2 million huko 2 point something. So that's what I mean by when I say it's a good price. But hii si gari poa na matatu. I'm gonna be honest with you, mi huwa sidanganyi kwa hii channel. Nissans are not good vehicles when it comes to matatu business. Enda tu hata uangalie, enda kwa sako yoyote, enda hata kwa sako yenyu kwenda ushago. Tuseme kama Egesa Shuttle ama gani ingine 2NK, gani ingine, unajua, enda tu kwa any vehicle uangalie, utapata Nissans, utapata ni Toyota 7L na Toyota 9L.
Toyota 7L na Toyota 9L. Toyota 7L inakuanga 14 seater, Toyota 9L inakuanga saa zingine ni 16 seater, saa zingine ni 18 seater, depending na arrangement yenye mwenye gari ameamua. But hizo ndio unazipata, utapata hizi Nissan hapo because hizi Nissan zinajulikana for long distance kubeba watu, si gari mzuri, ziko na kusumbua mingi. But hizo Toyota 7L, 9L zina, alafu kuna 11L imetokea, but hiyo si hiyo utaipata kirahisi. Hiyo ni mambo bad, uiangalie. So hiyo nimekwambia ni wa 1.65. Okay, hapa kuna Datsun 96 pickup half gear petrol, haijachomwa chomwa hata kidogo. Anasema haijachomwa chomwa hata kidogo. Hiyo inamaanisha ile kuchomea, ile welding haijafanyiwa ma welding mingi. Gari iko super clean, logbook ready for transfer. Na hii gari anakwambia umpatie 180K peke yake, 180K uchukue hiyo gari. Okay, hii ni pickup nani, Datsun. Okay, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Toyota Funcargo 1300cc, mwenyewe anasema umpatie 245K, 245K uchukue hii gari. Okay, hizi ziko poa ushago, unatoa hii seat imechambuka chambuka, unatoa hii seat unaweka seat mzuri. Okay, Funcargo. Tukitoka kwa hiyo tunaingia kwa hii Toyota Passo, mwenyewe anasema umpatie 470K peke yake uchukue hii gari. Hii Mercedes Benz nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hizi Mercedes Benz I had shown you. Kuna hii Mercedes Benz W126 M103 engine, 1.25 million. Hiyo nilikuwa nimekuonyesha 1 point. Hii pia nilikuwa nimekuonyesha Mercedes Benz W201 190E M102 engine unaipata na 550K. So hizo naenda mbio mbio hivyo. Okay. Where are we bana? Why so much confusion? I don't get it. Guys, hapa kuna confusion mingi zinachanganya. Okay. Kuna hii, is this KBN? Yes. Kuna hii Mercedes Benz W211 E240. Yani ni Mercedes Benz E240 M1 M112 engine, M112 engine, 2005 model, original paint, fabric, electric seats, na unaipata na 870K peke yake. 870K peke yake unapata hii Mercedes. 870K peke yake unapata hiyo Mercedes. Hapa kuna matrakta, hizi ni gani? Okay. Haya, hapa kuna Toyota Fielder 1500cc unaipata na 630K. Kuna mtu alikuwa ameniambia nimtumie ma Toyota Hiace, nikamtumia hizi. Alikuwa anataka hizi za biashara, nikamtumia hizi. So let me just forward. Hizi ndo zilikuwa available hiyo time, nikamtumia achague. Hii Mercedes nishakuonyesha, I'm not gonna go through it again. Kuna hii Prado TX diesel, gari ya 2016 engine. Engine yake ni 2800cc 7 seater, unaipata na 5.5 million, iko Kiambu Road. 5.5 million, Kiambu Road. Kuna hii Mini Cooper, gari ya 2007, so hii inaitwa Mini Cooper R56 automatic 1300cc, unaipata na 700K peke yake, 700K only. Okay. Hapa kuna shamba. Hapa kuna shamba nani? So iko Katani, 1 kilometer from Katani Secondary School. Owner needs money urgently. Unaona watu wanauza hadi mashamba nani? Mwenyewe anataka do. So hii ni 1 acre selling at 15 million, negotiable price. Kwani huku ni wapi shamba ni expensive hivyo bana? Eka moja 15 million. Katani ni wapi? Mbona ni expensive hiyo? That's too hiyo nice siwezi.
15 million bana, nikienda nayo huko Kakamega kwetu man, unajua nitakuwa na eka ngapi? Nikienda huko Kakamega kwetu ushago na 15 million, nataka shamba. Unajua hizo ni eka ngapi? Nani? Hizo ni like, okay, niko sure ni over 15 ni over 15 acres of land. So mbona ninunue eka moja 15 million wakati naweza enda kununua eka 15? Na kumbuka ushago kwetu utapanda, juu I think ushago kwetu eka moja ni 1 million, si ndio? I'm thinking so. Kakamega. We, watu wa Kakamega, bandu vengo. Lishamba ni shinji tsianga isaini. I think eka endala ni 1 million, no? I think so. I think notseli nende 15 million ingo shulanyola 15 acres. So nauliza watu wa Kakamega waniambie. Watu wa Kakamega, hebu niambieni vizuri. I think sahi Kakamega rough estimate. Hiyo ni rough estimate. Kuna place zingine utapata ni more, kuna place zingine hata utapata ni cheaper, cause unajua shamba ina depending iko how far is it from the main road, how far, unajua area, kama ni rocky rocky area, kama ni red soil nini, shamba zina depend. Lakini average price huko Kakamega kwetu nikienda na 15 million niko sure nitapata, hata kama ni place yenye shamba ni expensive, niko sure sitapata chini ya 10 acres. Na unajua ushago kwetu ukiwa na 10 acres, hiyo ni shamba fiti. Unajua kwetu kila huko Kakamega kwetu kila mmea inapandwa na inamea. Ikue sugarcane, ikue mahindi, ikue mtama, ikue whatever you decide to kupanda utavuna. Mvua iko, kila kitu iko. So that's the beauty. So this is expensive. 15 million eka moja. Huku sijui ni wapi, lakini unajua sijui Katani ni wapi. I'm assuming ni area kama Ngong. Ngong Karen huko shamba ni expensive sana. All right. Hapa kuna Corolla. Cheki venye hii gari imewekwa vizuri. I want you to see something. Look at this vehicle manze. Hii gari ni Toyota Corolla AE91. Unajua gari za AE91 ni magari za 90s. Imagine, year of manufacture 1990. Ebu imagine. Cheki venye hii gari imewekwa vizuri. Now this is how you keep a vehicle. Hii gari anasema ni 1500 cc EFI engine, manual, clean, 350K, slightly negotiable. Hii gari ameiweka poa sana. This is the cleanest Corolla AE91 yenye nishaiona hapa. This is very very clean. Ona ndani, ona nje. Now this is how you keep a vehicle. Cheki hata engine venye ni safi nani. Hii ni gari ya 1990. Hii gari ni mzee kuliko most of us here bwana. Hii gari ni mzee kuliko most of us here bwana. Wewe ulizaliwa mwaka gani? Hebu piga hesabu. Hii gari ni mzee kukuliko, lakini unaona venye gari imemaintainiwa. This is how you maintain a vehicle. Look at that. Ona seats. Ona seats venye huyu jamaa amemaintain gari bwana. Ai, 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 ai. This is impressive. Hivi ndio una maintain gari. So mtu asiwahi kuambia ati hiyo gari ni mzee, wachana na hapana. Gari inaweza kuwa mzee, lakini hii gari si imemaintainiwa kuliko hata gari za, kuna gari iko Kenya ya 2016 utapata imebeat kuliko hii. Na hii ni gari ya 1990. Hebu imagine 1990. Unajua 1990 ilikuwa mwaka gani? 1990 hakukuwa na smartphone. 1990 hakuna mtu alikuwa anajua YouTube ni nini. 1990 haungeniona hivi kwa YouTube venye unaniona. So respect bana. Ukiamsha mtu mwenye alikufa 1990 sahii aone ma flat screen, aone masimu ziko kwa mkono zenye unaguzaguza ukiswipe left, ukitap tap the screen TikTok, atashtuka yake yote. So guys, tushukuru God. Na hii gari imemaintainiwa fiti.
So huyu anasema umpatie 350K uchukue hii gari, 350K uchukue hii gari. I think unaweza negotiate. As much as I may maintain 350K, I think is a little bit on the higher side. Men, mwambie bas, juu naona yenyewe gari ume maintain vizuri, iko poa. Wacha nikupatie hata 300K. Mnaweza bargain maybe uchukue na 320, but hii gari ame maintain vizuri sana. Let's be on. Look at that. That one I'm impressed. Hata ukicompare compare tu hii gari venye iko na hii Vitz. Hii Vitz ni ya 2012. You can tell huyu haja maintain kama huyu. So 2012 unauziwa 449K. Hapa kuna Toyota Allion, kuna Toyota Allion iko Buruburu 1800 cc, mwenyewe anasema umpatie 630K uchukue hiyo gari. Ndio hii Toyota Allion. 630 uchukue hiyo gari. Alafu hapa kuna Subaru Outback, gari ya 2014 automatic, 2500 cc 4 wheel drive unaipata na 2.1 million. Hapa kuna Land Cruiser 200 series, gari ya 2019 fresh import. Hii haijaendeshwa Kenya, wewe ndio wa kwanza. 4600 cc V8 petrol engine. Hii gari unaipata na 9.9 million. So ukipeana 10 million unarudishiwa 100K. Hiyo ndio inamaanisha na 9.9 million. Yaani ukipeana 10 million unarudishiwa 100K. Haya, hapa kuna Nissan X-Trail ya 2017 accident free unaipata na 1.7 million. Hapa kuna Toyota Prado TXL gari ya 2017. Kumbuka mi hupenda Prado sana. Mimi as Nelly Mchoraji, before I drop dead nizikwe, nataka nikuwe nimeendesha Prado yangu. That is one of my dreams, guys. Mi sinanga, mi sitaki ma Lamborghini, ma Aston Martin, ma Porsche, ma Ferrari. Mi nataka tu Prado yangu moja safi and I'm good. Sinanga story mingi na life, oh sijui ah ah. Hata ukinipea Lamborghini sana fanyia nini? So kuna Toyota Prado hapa TXL, gari ya 2017 2800 cc 4 wheel drive, 7 seater. Hii gari unaipata na 5.6 million peke yake. Kuna hii lori hapa, Isuzu NQR ni gari ya 2021 2000, 2.45 million. 2.45 million. Alafu I think sasa tumalize guys, tumalize hii shughuli. Kuna hii Mazda Premacy, 1800 cc two wheel drive unaipata na 280, 280 peke yake. Wow, okay, I see you. 280 peke yake. Haya, kuna hii Toyota Ractis, 1300 cc unaipata na 700K peke yake. 700K unapata hiyo Ractis. Kuna hii Subaru Outback, hii nimekuonyesha 2.1. So kuna hii Toyota Fielder Matakwa boot 2007, 1500 cc, mwenyewe anasema umpatie 720K uchukue hiyo gari. 720K peke yake uchukue hiyo gari. So guys, sitaki hii video ikuwe mrefu sana, wacha tumalizie hapa. Kumbuka my number is 0729532980. My number is 0729532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime for any inquiry. Kama unataka nikuconnect na seller yoyote, nishakwambia, just niambie tu ni gari gani hapa nikuconnect na seller haraka haraka, nikupee namba muongee, uende uview gari, kikubamba uchukue gari. Na mimi si broker, mi si dealer, mi siulizangi 10,000. All I ask you in returning, nikikupea hiyo namba ya seller, na wewe pia unafanya nini? Unarudisha mkono, una support channel. Umeona hii channel tunahitaji kamera, tunalipia hiyo kamera, tumechelewa. Nilikuwa nimepiga hesabu by hii January tutakuwa nayo. So saa hii tunaenda kufika like halfway of the, kumbuka hiyo kamera inatoka 55K, tunaenda kufika halfway. So changamkeni bana, changamkeni, tumalize hiyo kamera tujue ni aje. Support the channel, tuma kitu. Siku hizi hii Januari bana ndio tumeanza. Chezeni kaa nyinyi, rusha ka kitu pale, kaso mbili, kaso moja. Sema Nelly John napenda channel yako, nunulia mtoi maziwa akunywe. Hivyo ndo kunaendanga ama aje? But I appreciate your support sana. Wacha tuchape Outro, alafu tuonane on the next one.
Yo guys, so I hope you enjoyed that list. I hope you enjoyed that list, manze. Remember to support the channel. Number ni 0729532980. 0729532980. Meanwhile, thank you for the support. Kumbuka ile kamera tunanunulia, changamkeni. And for now manze, wacha tufike hapo. Happy New Year to you guys. Happy Happy New Year. Hii mwaka ikuwe prosperous to you, ikuwe blessed, familia yako inuke, we mwenyewe inuke. Kila mtu hapa anunue gari. Hivyo ndio tunataka, ama aje? Hii mwaka mpya tunataka mwaka wa baraka kwa nyinyi wote. That being said, manze, see you on the next video. See you on the next video. Big up yourself, nawapenda tu sana. Mbarikiwe hadi mshangae.